Na kuna matukio mengi ambayo pia Mwijaku labda pengine tulikuwa tunatamani kuyasikia kutoka kwako. La kwanza ni kuhusiana na issue ya bosi wako Ally Kiba. Ally Kiba alionekana akitaka kuvalishwa cheni na Harmonize akaikataa. Then alikuja kuvalishwa BN. Na lingine ni kuhusiana na bosi wako kuisusia show ya Trace kuto perform. Tunataka kujua kwanza source ni nini?
Kwanza nikwambie, unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa proud. Nimependa kwanza mitandao, vyombo vya habari. Yaani Ally Kiba ametrend kuliko Trace yenyewe. Ndio ujue ukubwa wa Ally Kiba. Yaani Ally Kiba ametrend kuliko tuzo za Trace. Kwa hapa Trace wamepata funzo la kujifunza kuwa Ally Kiba ni msanii mkubwa. Imagine watu hawajazungumzia tuzo, hawajamzungumzia Beni alivyopata tuzo, hawajazungumzia Mwambino alivyopata tuzo, hawajamzungumzia nani alivyopata tuzo. Kila mtu story ni mfalme Ally Kiba. Hii ni picha inaonyesha kuwa Ally Kiba ni mkubwa kuliko Trace.
Uone kwamba ile ni image mbaya kwake kwenye career yake.
Sio image mbaya, lazima ushow some respect. Unajua kwenye maisha hapo hivi, inawezekana wewe umekuja katika nchi fulani, umekutana na mtu akakupa mchongo, isikufanye ule mchongo alokupa ushow some disrespect kwa baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi. Ni kiukubwa Trace hawajakuwa organized kabisa kwa hizi tuzo, kuanzia location, kuanzia arrangement ya kupokea wasanii, arrangement ya kuwapeleka wasanii kwenye rehearsal, arrangement ya wasanii kuperform na ugawaji wa tuzo, disorganized kabisa. Alafu kesho mtu anakuja kusimama anasema Afrika tuje tushindane na wenzetu waliotangulia, au tuzo zetu za Afrika zije zishindane na tuzo za wenzetu nchi zilizoendelea. Ni kitu ambacho ni mbingu na ardhi. Yaani tuzo za Trace ni bora uchukue tuzo za comedian, Tanzania Comedy Awards ni bora kuliko tuzo za Trace. Tanzanian Comedy Awards ni bora kuliko tuzo za Trace kwa sababu mbili. Mnajua kabisa mnakwenda kuweka stage beach. Beach nature asili yake ni upepo. Kwa nini hamjajipanga kuudhibiti upepo? Dakika za mwisho mnasogeza mbele muda wa kuanza show kisa upepo. Nani kakwambia bahari na upepo ni vitu ambavyo vinatengana? Mawimbi yanaleta upepo. Nchi kavu lazima kutakuwa na upepo. Walikuwa walioni hilo. La pili, disorganization ya wenyewe kwa arrangement kwa wasanii, utaratibu wa wasanii kuitwa na kupelekwa pale kwenye rehearsal ulikuwa very hopeless, ulikuwa ni wa kijinga kabisa. Kulikuwa hamna utaratibu mzuri wa wasanii kupelekwa kufanya rehearsal. Lakini la mwisho, unapompokea msanii lazima uheshimu hadhi yake. Tafuta hoteli alolala Marioo, hata kuipost Marioo kashindwa kuipost. Tafuta hoteli alolala Mfalme, hawezi kuiposti kwa sababu ni hoteli ya ovyo. Lakini kwa nini wamefanya tofauti? Mwambino anampa hoteli ya hadhi fulani, hawa wanawapa hoteli ya hadhi fulani. Ni disrespect. Mwambino amebeba hadi watoto wa dada yake wamepewa VVIP treatment. Unauliza hawa wanaimba, wanampa hadi sehemu ya kupaki magari. Unauliza huyu ana uwekezaji, kisa tu amewapeni dili la mchongo.
Sasa si branding lakini
Ngoja nakuja, sio branding, kisa amewapa dili ya sponsor fulani, kaja ka sponsor kawaka hela, wameanza kuchanganyikiwa. Yaani wale walikuja kufanya business, hawajaja nia ya kukuza mziki wa Tanzania au wa Afrika. Hawajaja kwa lengo hilo. Kwa sababu huwezi kuwa disorganized kwenye event kubwa kama ile ambayo sisi tulichukua kwa ukubwa. Ambao sisi tulichukua kwa ukubwa. Huwezi kuwa disorganized kama vile. Imagine utoaji wa tuzo haueleweki. Ma MC hawaeleweki. Haya, nani ule, nani, ya, binti nani anaitwa yule wa kwetu? Alia kaingia kaenda kubadilisha, hajarudi tena. Yaani kila mtu alikuwa na sauti. Sasa huwezi kumleta Ali kwenye shughuli kama hiyo, unamleta sehemu kama ile, alafu unataka kumweka kiholela holela tu, panda panda. Hapana, lazima kuwe na maandalizi. Siwezi kupanda.
Kwa hiyo unaweza kuniambia hiyo ndio Ally Kiba ilisababisha association.
Sio hiyo, yani unfair treatment. Toka mwanzo unfair treatment. Toka anapokuja mapokezi yake, anakwenda kwenye leso, anakwenda. Ulimwona katika mdahalo Ally Kiba alienda? Na kuuliza kwenye mdahalo Ally Kiba alienda? Alikuwa na session yake. Kwa nini hajaenda jiulize? Unfair treatment. Huwezi kumtreat mimi, umetuita wote sisi. Mfano kama nyinyi waandishi hapa leo nimewaita. Leo Roger ni kutreat vingine, hawa niwaambie kaeni kule kwenye jua, hawa watajisikiaje? Kuna mtu ataendelea kusimama na kunisikiza ninachotaka? Yaani wewe nikuite kwenye kivuli, hawa niwaambie nyinyi nendeni kwenye jua kule, mtajisikiaje? Disrespect.
Ambayo haitaleta picha nzuri. Hawa watazila, huyu ataondoka sasa. Kwanza Mwijaku content zako sipandishi. Uongo. Unachukua bodaboda yako, unachukua gari yako, unawasha, unaondoka. Kwa sababu hukupata treatment nzuri. Treatment ina motivate msanii kupanda kwenye stage na kukufanyia kazi yako vizuri. Treatment itamotivate msanii kukufanyia kazi yako na kupeleka mbele. Sasa angalia walivyochafuka. Wamechafuka kuanzia kwenye show, wamechafuka katika ugawaji wa tuzo, wamechafuka katika alama ambayo tulitegemea wataiacha Zanzibar. Hawajaacha alama Zanzibar yote. Zaidi ana trend ya Alikiba, ambapo kwangu mimi ni funzo na ningependa Trace wajitafakari kwa hilo walilofanya. Hatuto support tena channel yao, hatuto support activation zao kama hawatomuomba radhi mfalme Alikiba.
Mwijaku, huoni kwamba unazungumza haya kwa sababu media yako haikupewa na yenyewe treatment nzuri? Wasafi wameonekana kwamba asilimia kubwa ndio wanafanya zile interviews na moment ambazo pia zinaendelea pale.
Ukisema Crown alikuwepo pale, Tone 16 alikuwa kwenye red carpet na mtu wa kwanza kumfanya interview alikuwa Mwambino. Bonge moja exclusive interview Mwambino ametoa kuhusu wasanii wa Bongo, kafanyia kwa Media Crown. Ilikuwa kwenye black, ile ilikuwa blackboard, alafu chini kulikuwa na red carpet. Ilikuwa pale Crown, ilikuwa blue carpet, Blue carpet. Ilikuwa pale Crown na ilikuwa inakwenda live kupitia YouTube, ilikuwa inakwenda live kupitia Crown TV, lakini ilikuwa kwenda live kwenye digital platform zote. Unasemaje Crown haijapata nafasi wakati Tone 16 na binti mrembo kabisa ambaye aliongozana naye namuita Mbarikiwa alikuwa naye pale katika jiji la Mwanza, lakini Salim Kikeke alikuwa pale. Unasemaje Crown haijapata nafasi? Hapana, walipata kibali na treatment ya kufanya ile kazi. Nakumbuka mwandishi hahitaji pa kulala pazuri, mwandishi anataka kupiga kazi, content iende. Tunamzungumzia msanii King Kiba, mfalme wa Alikiba. Tuje la Harmonize.
Labda kabla hujajibu la Harmonize, labda pengine Alikiba alisusia show, labda angeingia kwenye list ya wasanii ambao walifanya show mbaya.
We Alikiba kwa kuimba mdogo wangu, kila mtu alikuwa anasema uje uwe hujasaishe, Mwambino kapayuka tu pale. Mario umesikia upepo umekata. Pale kila mtu alikuwa anasema pora yetu ni Ali. Tukubali show za live mwachie Ali. Na umeona jana zinapostiwa TBT za live alizokuwa anaziimba Alikiba. Umeziona hujakutana nazo?
Hapo hapo kwa kukazia kwa
Ngoja nimalize mwandishi. Yaani zilikuwa zinapigwa live za mfalme Alikiba na watu walikuwa kila mtu nenda Twitter kwa mtandao wa X, watu wanasema pona yetu alikuwa ni Alikiba kutuonyesha namna gani live show zinafanywa.
Unahisi kwa nini Mario alichemka?
Live show? No, live ina mazoezi. Kumbuka pale ni beach.
Lakini Mario alifanya live nyingi.
Alifanya, lakini pale huwezi kufanya. Ndio maana mchezaji akitaka kuwa na speed anapelekwa kukimbia beach. Upepo wa beach ni tofauti na upepo wa kuimba kwenye arena. Beach pale kumbuka unashindana na hewa nzito yenye chumvi chumvi. Inaingia unaivuta, inafanya mapafu yachoke mapema. Simona, no, no, nataka nani kubisa, yaani mpaka akasema ndugu yangu Mario, sasa hapo unaimba unaongea kama Mrisho Mpoto. Na ndio upepo umekata. Mwambino ndio aeleweki tu, analeka guo lekundu hivi.
Ah, bora Nandy bwana. Bora Nandy.
Mwambino huyo, lakini muone Mwambino karibu. Hakuna pale pole yetu ilikuwa hali. Na hali akasema, mnataka niinue show staki.
Nandy kafanya vizuri pia.
Kafanya vizuri, kajitahidi. Mario Mwambino amo kawaida yake.
Hapo kafanya vizuri sana.
No, walinipiga malipo. No, mimi siwezi kwenda bila malipo. Walipa kulipa dola 5,000. Mimi siwezi kunitoka hapo kunipeleka Zanzibar kwa dola 5,000.
Na kwa hiyo ni bora kuliko Alikiba.
Alikiba mpira nyingi. Mimi waliomba kulipa dola 5,000 nikakataa. Nikasema nipe dola 10,000. Nije kupromote hii show. Unaona nani anajua? Anajulikana ni Alikiba kuto kuperform kuliko hata tuzo zenyewe. Wewe nikuuliza tuzo zimefanyika wapi? Zimefanyika wapi? Hujui.
Demora.
Tuzo zimefanyika wapi? All right, the moro.
Okay, tulijibie kidogo la Harmonize kumvalisha cheni Alikiba.
No, unajua
Na watu naomba nikwambie comment yeye anasema wewe upepo sio na nini mambo ya
kutoka nyota upepo. Hapana, Alikiba hana mambo ya macheni cheni by nature. Yaani hana mambo ya macheni cheni. Kwa hiyo hana tamaduni zile. Kwa hiyo tukisema tuseme eti Alikiba amekwepa